Ridhaa kwa diwani wa kata ya Mzimuni, nitakwenda kusimamia na kupigania 10% ya mapato ya manispaa kama mikopo, kwa sababu changamoto kubwa yetu sisi ya kwanza ni umaskini, na mikopo hii ina miaka zaidi ya miwili haitoki, lakini ipo kwa mujibu wa sheria. Manispaa ilikuwa inakusanya bilioni 52, serikali ya wanyonge ikanyang'anya kodi ya jengo ikapeleka TRA. Manispaa sasa inakusanya bilioni 33 hii ya Kinondoni. Matokeo yake mkurugenzi anasema siwezi kutoa bilioni 33 kwenye afya, kwenye elimu, kwenye miundombinu, nitoe mikopo. Yeye kwa mujibu wa mkurugenzi mikopo ameifanya ni jambo la mwisho, kwa hiyo hawezi kutoa. Mimi nitaenda kumwambia mkurugenzi, kwa kuwa mkopo ni jambo la sheria, ni jambo la lazima, za Mzimuni utazitoa, kwa sababu sheria inataka utuge 10% ya mapato yetu. Na ndugu zangu wote ndiye mnalipa kodi. Mkurugenzi anachukua kodi mpaka sokoni. Ukinunua nazi 1500 kuna percentage inakwenda manispaa. Kwa hiyo sehemu ya fedha zile inabidi zirudi kwetu. Changamoto ya pili ambayo tumeiweka katika kipaumbele ni afya. Nyinyi kina mama ambao leo mmesherehekea CCM, mnauziwa watoto Mwananyamala. Mtoto wako mwenyewe ukimzaa ili upate unatakiwa ulipe 81,000, na ukijifungua kwa operation unalipa 250,000. Sisi tuna kituo cha afya, mimi naita zahanati ya kufungia vidonda. Juzi hapa mliambiwa kwamba mimi nilikuwa mjumbe pale, sikupigania kuhusu nyie katika zahanati yenu. Kama kuna mtu anamweza mganga mkuu ambaye ndio katibu wa zahanati ile, akamwambie amuonyeshe muhtasari ya vikao, mimi nilikuwa nachangia nini kuhusu zahanati ile. Cha kwanza, mkinipa ridhaa na kwenda kupigana, zahanati yetu ifanye kazi masaa 24, kwa sababu ugonjwa hauna muda. Mtu anaweza akaumwa usiku akashindwa kutumia zahanati yetu, na hilo tulipigania sana. Kwa bahati mbaya sana, wakati tunataka kuongezwa wa madaktari na wauguzi, akaondoa mganga mkuu kwa sababu ya vyeti feki, wakapunguzwa madaktari na wauguzi. Tuna daktari, tuna hospitali kama ofisi ya TRA ambayo inafunguliwa saa 2 inafungwa saa 10. Chini ya uongozi wangu tarehe 28 mwezi wa 10 takataka hizi naenda kuziondoa. Jambo jingine kwenye elimu, shule yetu ya Mzimuni imepitishiwa fedha tangu mwaka 2017 za kujenga ukuta ambao unazuia watoto wanaoshuka mabondeni kwenda kuvuta bangi na kufanya mambo ya kihuni. Tunaenda kuipigania. Lakini tuna sekondari ambayo haijatimiza vigezo, haina maabara, haina walimu wa kutosha. Haya ni mambo ambayo mimi nakwenda kuyapigania iwapo mtanipa ridhaa. Jambo la miundombinu, mmedanganywa juzi hapa kama atatoa fedha za mfukoni kwake. Jamani, hana uwezo huo, asikudanganyeni, hana uwezo huo. Anataka udiwani kwa lengo alilolisema Sheikh Mwangaya ili akajimilikishe eneo la lango la jiji, eneo ambalo sio la kwake na wala sio la CCM, ni eneo la Waislamu. Na yule aliyosimama juzi kukuongopeeni alikuwa akitembea katika ziara za mkuu wa wilaya wakati ule akiwa Makonda kwenda kupigana na kuongopa kwamba eti alijifanya mjasiriamali, alijifanya mwanaharakati wa Kiislamu, anawapigania Waislamu juu ya eneo lao lile. Leo alikuwa akisema eneo la Waislamu ndio anaikaa vikao lango la jiji kwa ajili ya kuipigania CCM. Utajiuliza huyu mtu wa aina gani na unatumia kigezo gani kumsikiliza? Kwa hiyo ndugu zangu, iwapo mtanipa ridhaa, nitakwenda kupigania, kwa sababu kuna kipindi mkurugenzi alikuwa anasema ana uwezo wa kuleta kijiko wakati wa jua kali kama huu ili kipanue mfereji kusudi masika yakifika wananchi wasiathirike na mafuriko. Mkurugenzi akatuambia tukitaka hayo tutoe pesa 300,000. Watu ambao wanakula mara moja, maskini ya Mungu, watu ambao ni maskini hawawezi kusomesha watoto wao, watu ambao hawawezi hata kulipa umeme katika nyumba za kupanga wanazoishi, unawaambia wachangie 300,000, watazitoa wapi wakati wewe mkurugenzi ndio unaikusanya kodi? Ndugu zangu, mkinipa ridhaa tarehe 28 itakuwa mwisho wa upuuzi huu. Jambo jingine, ulinzi na usalama. Yule kiongozi wa viti maalum aliyosimama hapo juzi, katika vitu ambavyo anaogopa mimi kwa kiongozi, anajua haki inaenda kutendeka. Leo wakazi wa Mtambani, maskini ya Mungu, mnaibiwa, mnatapeliwa kiukweli, nasema na Mwenyezi Mungu ananishuhudia. Walinzi wanaolinda hapa sasa hivi hesabu yao haifiki 10. Kwa hiyo kuwachaji watu pesa wakati wanaolindwa 5,000, walinzi 10 ni wizi wa wazi kabisa. Kuanzia tarehe 28 ujinga huu utakoma. Tarehe 28 mwezi wa 10 Atakayelipa sungusungu ni mwenye mtalipa ikiwa walinzi watatimia 30, 25, 40 kwenda mbele. Ukiwagawa zoni humu wanatimia, lakini walinzi saba mwisho wa mwezi unachukua hela za watu. Huu ni wizi, mtakaenda kuupiga mwisho wake tarehe 28. Tukilala tukiamka, jambo hili litakoma. Tutawaambia viongozi kwamba kama mnataka mkusanye hela za watu, walindeni kweli, msiwaibie. Ongezeni vijana wa kulinda, wakitimia idadi chukueni pesa mwalipe vijana, lakini watu saba kuwalinda watu 5,000, hilo jambo mwisho wake tarehe 28 mwezi wa 10. Kipaumbele chengine, shebu niangazie muda. Kipaumbele chengine ni usafi. Ndugu zangu, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Jambo jingine ni swala la usafi. Mathalani mtaa wa Mtambani, mtaa huu una nyumba 987. Katika hizo nyumba 570 ziko bondeni na nyumba 350 tu ndio ziko huku juu Sabaini. Hizi Kibondo, Makongoro, Msanga, Kalema, Mikumi, kuna nyumba 350. Kila mkandarasi anayekuja hapa hawezi kutoa taka za bondeni kwa sababu wakandarasi tunaowapata hawana vifaa na uwezo wa kutosha. Mtaa huu haujawahi kuzalisha pesa zaidi ya milioni 3 katika kukusanya ada ya taka. Mheshimiwa Mwangaa shahidi. Mkandarasi akienda kuzoa Sinza, mtaa mmoja tu wa Sinza C unakusanya milioni 9 kwa mwezi. Kwa hiyo hata ungekuwa wewe ndio mwenye gari, huwezi kuacha kupeleka magari yako Sinza ambapo utakusanya milioni 9, ulete magari Mtambani ambapo utapata milioni 3. Hakuna mfanyabiashara anaweza kufanya biashara kisha. Bado jukumu hili mkinipa udiwani, nitambandika nao mkurugenzi wa manispaa Kinondoni, kwa sababu yeye ana magari, yeye ana vifaa, yeye ana uwezo, yeye ana bajeti. Ukiwaachia hawa hawawezi, hata kama wataita mkutano wa kazi, watajinasibu, watajiramba kwamba wanaweza, hawawezi. Na mashahidi ni nyinyi. Leo moja kati ya sababu za mafuriko bondeni ni watu wa bondeni kuchukua taka zao wakazitia mferejini, zile haziendi, zinakwama. Mvua ikija maji hayana njia ya kwenda, yanaingia kwenye majumba ya watu. Kwa kila mwaka mara mbili ama mara tatu wenzetu wanaokaa mabondeni wanakosa pa kuishi kwa sababu mvua inapelekea maji yaingie kwenye majumba yao. Hili jambo ni la mkurugenzi wa manispaa Kinondoni, na sisi tutalirejesha kwake, aende akalete vifaa, atanue mfereji wetu, atoe takataka zilizokwama, pia atuletee magari ya kutosha ambayo yatatoa taka za mabondeni ili kusudi mvua zikija watu wapate sehemu ya kuishi. Hakuna raha kama kuishi Magomeni, hasa hii Magomeni Mikumi, raha kweli kweli. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu sasa hivi akakaa Chamazi wakati watoto wake wanasoma Karume ama wanasoma Mzimuni, hawezi mtu kwama. Jambo jingine ambalo nalisema kwa umuhimu na walazima ni swala la michezo. Mkinipa ridhaa, ndugu zangu, cha kwanza ambacho nakwenda kufanya ni kufufua timu zote, kwa sababu kulikuwa kuna timu hapa Dragon, kulikuwa kuna timu Villa, kulikuwa kuna timu Tambaza, kulikuwa kuna timu Maruti, kulikuwa kuna timu Leopards. Zote zimekufa kwa sababu watu hawana pa kufanyia mazoezi. Uwanja wetu wote nyie mashahidi. Leo nimeambiwa CCM wanapambana eti kudai kwamba na wao wanayo ajenda ya kuzuia ule uwanja usiwekwe vifusi vya kujenga barabara, jambo ambalo sio kweli. Swala la kujiuliza tu, walikuwa wapi wakati vifusi vile vinawekwa pale? Hawa wenye vitu viti maalum si walikuwepo? Walichukua hatua gani kuzuia ile hali? Lakini baada ya kugundua wanaenda kupoteza kura nyingi, wameifanya na wao ile ni ajenda. Waongo, waongo, waongo. Hawawezi kuondoa vile vifusi kwa sababu wakati vinawekwa vilikuwepo, walikuwepo wao madarakani. Mimi nakwenda kuviondoa vile tarehe 29 nikimaliza kuapishwa pale uwanja umerudi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.